Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi la yamutu wa la yafna, alqayyum alladhi la yusamma illa bima samma bihi nafsan wa la yuqna, alwahidu alladhi huwa Allahu bikulli ma'na, aladlu alladhi khalaqa adh-dhakara wal unsa min nutfatin iza tumna, hunafa Allahu ghayra mushrikina bih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtakia kheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia bwana mtume wa adhini nasa bil hajj, sio eh? Kwamba Nabii Ibrahim aliambiwa awaidhinie watu au awaite watu katika nyumba yake tukufu ya Makkatil Mukarrama, waende wakafanya ibada katika nyumba kongwe kabisa, na katika ibada ambazo zinafanyika pale zina manufaa makubwa, kwa sababu swala unaoswaliwa pale na unaoswaliwa huku nyumbani ni tofauti. Na kufika katika mji ule ukalitaja jina la Allah ukatimiza ile hija yote pamoja. Ndio maana Mtume akasema mtu aliyekwenda hija anaporudi ni kayaumi alladhi waladathu ummuhu, ni kama siku aliyozaliwa na mama yake, kwamba hana dhambi. Kwa hiyo unakuta kwamba hija ina ubora, na hija hii ina matukio ndani yake mbalimbali. Matukio yale yanafanyika katika hija ni kama ukumbusho kwa yale yaliyopita nyuma, na waumini ambao wanakwenda pale wanaona zile athari za ule mji, athari za maswahaba, na kuona kaburi la Bwana Mtume Muhammad, ingawa ulifikii, manake ingekuwa kaburi la Mtume leo liko wazi, watu tungechinjana pale kwa wingi wa kwenda kutaka kugusa lile kaburi, lakini wameweka uzio maalum. Lakini kufika tu katika ule msikiti wake tu Maka na Madina, ukaswali rakaa mbili katika ule msikiti, basi wallahi ni bora na ni kheri kabisa katika siku hizi. Na ndio maana ndugu zetu wako hapo, ndugu zetu wako hapo na litaja jina la Allah. Kuna mengi yanafanyika, lakini kuna ibada kubwa vile vile, ibada ya kuchinja kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukasema katika jambo hili kuna watu katika nchi zao, kuna watu wanaishi katika nchi mbalimbali duniani ambao watahitaji kuchinjiwa, watahitaji kufanyiwa dua katika siku hii, kwa sababu ni Eid al-Adha, Idi ya kuchinja. Kwa hiyo tukasema kwamba tunawaambia wasipate tabu, kwa sababu kuchinja kuna mambo mawili. Jambo la kwanza kuna utakaso, jambo la pili kuna kheri, jambo la tatu kuna kafara kwa ajili ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala almahya, kwa uhai, nasiha na kutuumba. Kwa hiyo wewe ambaye uko katika nchi mbalimbali, labda nafasi huna, hujapata shehe huko, labda itakuwa kwako ngumu kuchinja, kumpata mnyama ni ngumu, kumpata kondoo, kumpata ng'ombe, kumpata mbuzi ni ngumu, basi tutumie sisi sadaka yako ambayo tutakwambia kwamba wewe unataka mbuzi wawili, gharama ya mbuzi wawili ni kiasi kadhaa. Wewe unataka ng'ombe, gharama ya ng'ombe ni kiasi kadhaa. Sisi tutafanya dua hiyo siku ya Arafa na siku ya kuchinja maalum, na tutachinja, tumekadiria wanyama 30, wanyama 30, ikiwa mbuzi 30, ikiwa ng'ombe 30. Mpaka sasa tuna mbuzi 10 ambao tayari tumewapata. Kwa hiyo bado mbuzi 20 au kondoo 20 au ng'ombe itakapokuwa biidhnillah. Kwa hiyo wewe una uwezo ule, njoo katika namba yangu ya WhatsApp niambie, Sheikh Damba, mimi nimeona tangazo lenu, lakini mimi uwezo wangu mbuzi wangu mmoja tu. Mimi Sheikh Damba uwezo wangu mbuzi wangu wawili kwa sababu ya familia yangu. Niombeeni dua, toeni sadaka kwa ajili ya Idi hii. Mimi nataka mnifanyie kichinjio mbuzi watano, toeni sadaka, labda natafuta kazi, labda sijazaa. Unajua rehema ya kuzaa. Mwaka jana kuna binti mmoja, wakati tunatangaza kuhusu kuchinja, aliona maajabu kabisa. Nikamwambia, wewe hujapata mtoto, uko London miaka 8, ushahangaika visomo mbalimbali, sawa, hujapata mtoto, lakini Allah anasema katika Qur'ani, Yeye ndo mwenye kutoa mtoto. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu ndo mwenye kutoa amri ya kuweza kupata mtoto. Yahabu Allahu liman yasha'u mulukan wa inatha. Mungu anampa mtoto mwanamke, mwanamume, anatoa yeye Allah. Hebu chinja, halafu sema ya Rabbi, nachinja kwa ajili yako, naomba unipe mtoto. Akanambia yule binti, basi shekhe, nakutumia kiasi cha mbuzi kiasi gani? Kaambia kiasi kadhaa. Nakutumia shekhe, naomba unifanyie dua, maana sina la kufanya. Nikamuombea dua moja inaitwa Awarikul Asbabi Najjatu, dua ya sababu ya kufanikiwa. Awarikul Asbabu Najjatu ni kitabu kidogo ninacho mie, Gharat Almasalik, kinaitwa Gharat Almasalik, yani Almasluki. Ni dua ambayo subhanallah, mtu aliyekuwa hana uzazi inaposoma dua hiyo na akachinjiwa, iwe ng'ombe iwe mbuzi iwe kondoo, kwa uwezo wa Allah Mungu atampa kizazi. Nikamfanyia ile dua, nikamwambia tusubiri majibu. Baada ya miezi mitatu, nasema shekhe, najihisi hali yangu mabadiliko. Nikaenda hospitali, kweli amepata ujauzito. Kisa nini? Kachinja. Kwa hiyo utachinja kwa sababu ya Allah. Utatuambia uko nchi gani, malengo yako ya kuchinja nini, na unataka kuchinja mbuzi wangapi au kondoo wangapi au ng'ombe wangapi. Kwa uwezo wa Allah tutafanya dua kama nilivyosema kubwa, nitaiongoza mimi mwenyewe siku ya Arafa, na siku yake tutafanya dua kubwa. Unaambiwa katika siku 10 hizi za kufunga hidha Dhulhijja kuna dua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikifanyika siku hiyo, dua hiyo dua inajibiwa moja kwa moja, na hasa ile siku ya Arafa na siku ya kuchinja. Subhanallah. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunakwenda katika mada yangu leo kwa walau muda mchache, nakwenda kumzungumzia leo katika majini wa kiruhani. Huyu jini wa kiruhani watu wengi hawamuelewi kwa sababu ya kuwa katika mamlaka ambayo anaishi na kuwa katika mamlaka ambayo anaishi, wanamtafuta katika hali tofauti ili awaletee manufaa. Hapa namzungumzia As-Sayyidi. Huyu ni As-Sayyidi Bitaruni al-Halim Samasailu. Katika jina la kawaida wanamuita Samasailu Ibnu Al-Mazra. Katika jina la kawaida la wanachuoni wakasema huyu anaitwa Samasailu Ibnu Al-Mazra. Ni katika maruhani wanaohusiana na kukaa katika migodi ya dhahabu au katika maeneo ya lulu wal marjan au maeneo ya lulu au marjani au maeneo ambayo yana mali nyingi. Yaani kwanza tujue katika watu ambao watu hawaelewi, majini wana utajiri kama tunavyojiona sisi. Kuna wengine hali ya chini, kuna wengine hali ya kati, kuna wengine hali ya juu, na majini wao vile vile kuna majini ni multimillionaire, ni majini ambao wana mali nyingi, lakini mali zile hawawezi wakampa mwanadamu hivi hivi tu, isipokuwa mwanadamu yule apite zile njia zao zilizokuwa sahihi. Kwa maana unaweza kuwa una jini wa kiruhani, lakini jini wa kiruhani yule labda akakuonesha mambo fulani fulani fulani, lakini huyu Samasailu ibn Mazraa ni katika majini ambao wanahusiana na masala ya mali za ardhini au lulu au marjan au maeneo ya aina mbalimbali. Sasa kuna watu ambao wanafanya katika mambo ya mali, wanachimba dhahabu, wanachimba maeneo mengine, hujaribu kufanya dua ili wapate zile mali, hujaribu kufanya kuwaita hawa majini ili wapate zile mali katika njia ambayo iliyokuwa labda ya kawaida, kuomba tu, ya Rabbi, mimi na kizimba changu hichi, naomba Mwenyezi Mungu anijalie nipate mali. Kumbe kuna majini ambao wanakalia zile mali. Samasailu al-Mazraa, nitamuelezea huyu ni jini wa namna gani. Anasema al-Mufassirina katika Ad-Danhash, katika kitabu Ad-Danhash anasema washara'tu ma lafdhati almutaqaddimuna wa kunzu harata, kwamba hawa ni maruhani ambao almutaqaddimuna walitangulia kabla yetu sisi katika uumbaji. Hawa majini waliumbwa mwanzo kabla yetu sisi katika uumbaji. Wa kunumuti ala asrari al-asrari wal asma' al-a'jabiyya. Hawa majini wana majina mengi, wana koo nyingi sana, ambazo zile koo mpaka ufikie ukoo wake kumtaja akahudhuria katika hilo unalolitaka wewe, basi ufanye kazi kubwa sana, kwa sababu hawa ni majini multimillionaire, ni majini hawana shida, ni maruhani lakini majini wa mali hawana shida.
Pengine unateseka katika kutafuta dhahabu, unateseka kutafuta mali, unateseka kutafuta vitu mbalimbali, lakini anasema almuqaddimina bi amlaki alajabiyya, wana majina yao, akikusudia wana password zao za kijini ambazo ukiziweka, ukiwaita watakuja katika njia ya haraka zaidi kuja kukutumikia wewe binadamu, kuja kukutumikia wewe katika jambo unalolitaka, jambo lile la kheri. Wa maashabba dhalika, na mambo mengine mengine hawa, sawa, katika mambo ambayo wewe unakuja. Yatakallama bil asma, itabidi uzungumze maneno yao, uwaite kwa password zao ukitaka mali. Yatakallama bil asma, uwaite kwa matamshi yao, sawa, kwa matamshi yao maalum. Yatakallama bil asma, kwa matamshi yao maalum, hata kamil miqati rabbahu al-a'la. Kama wewe unavyoona unavyomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lako, unaliadhimia kwamba ya Rabbi, nakuomba mimi nataka jambo fulani, nataka jambo fulani. Kwa hiyo huyu sio wa kuomba, ni kutamka maneno, neno ambalo neno lile linatamkwa ili mradi aweze kuja na akaweza kukutumikishia labda katika mgodi au katika sehemu ambayo kuna mali, au labda nyie kuna wale watu ambao wanaona mali wanaoneshwa kwenye familia, sehemu fulani pamefukiwa mali, sehemu fulani mkenda mtakuta mali, lakini wanapeleka waganga, wanaenda kuchinja pale, mali haipatikani, wanakwenda. Kumbe yule mfalme Samasailu mutlikul mazraa, yule mfalme wa kijini ambaye mutlikul mazraa, mwenye kutoa ile mali, hakubaliani na wale, pengine katika wale anajua kuna watu watageukana pale, watakuja kumwaga damu katika vitu vile vya pesa, vitu vile vya mali, ndio maana hawazitoi wale wafalme wa kirohani. Anasema hinaidhi yatakallama bil asma'i wal kalimati al udhma, anasema kuna maneno ambayo ukiyatamka, iwe kazi za biashara, iwe kazi za mali, wal kalimati al udhma allati la shabba lisamaaha ardu wala fi samaa. Akisikia tu jini yule Samasailu ibn Mazraa, hata kama yuko juu, maanake wale wanakaa sana kwenye mbingu, wale ni maruhani wakubwa, wanakaa mbinguni, yani kuna wingu fulani wanakaa, kuna hewa fulani wanakaa. Anasema allati hiya abul alami, ambao upo katika ulimwengu huu. Ina maana unapotamka yale maneno ya kumwita huyu ili asimamie mali, anasikia lile jambo kwamba kuna almakhluqati, kuna kiumbe ambaye amekaa ananiita niende nikamtumikie katika hali ambayo ipo. Fayadhkuru kulla ismun ma yukhassu bihi min almalaika, mara nyingi jina lake huyu linapotajwa linaunganishwa na jina la malaikatu rahman, wale malaika ambao wapo katika ile mbingu ya asili wanafuatana nao. Tulizungumza katika umuhimu wa ruhani, nadhani mnakumbuka, tukasema kwamba ruhani ni roho mbili. Ruhani maana yake nini? Ni roho mbili. Huyu jini wa kiruhani ni roho mbili, kuna roho ya kijini na kuna roho ya malaika, kwa sababu huyu anaishi na malaika. Kwa hiyo unapomwita sayyidi huyu Samasailu ibn Mazraa al-aqaribu an-nufuth wal-fidda, anakuwa ana ismu mbili. Kwa hiyo ismu zake zile zinaunganishwa na malaika, wama yahtaju ilayhi min nazahati. Kwa hiyo anapokuja sasa, hapo ndo utataja matakwa yako ya dhahabu zako unazotaka, zile dera zako, mali zako, biashara zako na vitu vyako ambavyo unataka kutumikia, lakini sharti awe tayari ameshakuwa wewe ni mtu wake. Sababu likulli amrin ala ma yuhaddasa bihi ila al-arwah, kila mtu ana majini wake ambao anawajua. Kuna wengine wana majini wa kiruhani wanataka wafanye maulidi. Kuna wengine wana majini wa kiruhani wanataka labda aache mahasi. Kuna wengine wana majini wa kiruhani kwa sababu ya ukoo wa familia wamerisi. Kuna maruhani ambao wamewatunuku wao kama wanadamu, kama hawa kina Sayyidi Samasailu ibn Mazraa. Kwa hiyo anakuja kusimamia, kwa hiyo unamwita pale aje kusimamia. Fa inna awwala ma tabdahu bihi dhikri, jambo la kwanza akifika pale anatakiwa asikie dhikrullah, linatajwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asikie ruhani huyu dhikrullah, linatajwa jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kufika. Lakini almukhithu bil arshi wal kursi, lakini vile vile awe anakuja umemwekea maandalizi, umemwekea sehemu ya kukaa, umemwekea vitu. Ndio maana nikasema watu wengine usimwite tu ruhani wako bila hata kufanya maandalizi. Kuna vitu lazima uviandalie. Kama utamwita tu hivi hivi kichwa kichwa, anaweza akaja ukaja upepo pale ukaja ukazimia.
Kwa sababu hujaandaa maandalizi, lakini kuna maandalizi ya kuja pale yanaweza akakusaidia katika hali mbalimbali. Wasanadriku dhalika fi mawdhi'i, ndio maana tukaweka maudhui haya insha Allahu taala, kwa uwezo wa Allah, lihablaki ala ma yanfa'uhu bihi min indika almuthaba, ili wewe uweze kutimiza ule wajibu wako unaotaka katika mambo ya mali, dhahabu na fedha, katika mitihani ambayo unaitaka. Wa inna Allaha almuwaffiqu liswaibi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile unataka jambo la kheri, hutaki jambo la kumdhuru mtu, unataka shari ili yule jini multimillionaire mwenye fedha akuachie, basi Allah atatia neema katika jambo lake lile. Thumma tatlu alayhi allamahu Allahu Musa. Haya majina vile vile hata Nabii Musa, thalam al-asma rafi Allahu biha. Nabii Musa vile vile alipokuwa akifanya miujiza, anatoa mfano shekhe, alikuwa akitaja baada majina, akipiga bahari hivi alikuwa akitaja majina ya Mwenyezi Mungu na vitu maalum, ndo bahari inafunguka. Na hata vile vile Nabii Musa vile vile aujum an hata al-asma takshifa bil arwah al-uluwiyya, alikuwa akifanya jambo labda mfano anataka ile fimbo yake igeuke nyoka, si kama labda anatoa maneno ya kichawi hivyo, ndugu yangu. Alikuwa akitaja utakaso wa Mwenyezi Mungu, anataja majina ya Allah pale, anataja matamshi maalumu Mungu anampa kwenye mdomo, akitamka matamshi yale fimbo yake inageuka nyoka. Ndio matamshi hayo wewe uyajue, ili mradi ule jini asikie, ili akuletee dhahabu, akuletee fedha, akufanyie maisha yako ya madhuri katika biasma'i dha da'wat biha. Ukitaja jina hilo bila min shita min arruhaniyati aluluwiyati safalia. Kwa hiyo wale maruhania au huyu ruhaniyatu safalia ataweza kuja pale. Natoa mfano kidogo tu kwa yule ambaye anataka labda kumwita huyu Sayyidi Aba Mazra al-Azam. Huyu kuna dua yake ndefu sana, leo tutaisoma kwa ufupi tu. Unaweza kuta matayarishi ya vitu na maelekezo ya vitu, alafu ukasoma. Kwa mfano, angalia hapa, sitaki kusoma sana kwa sababu nikisoma sana hii kwa wale ambao wana maruhania ambao wa mali, mtu ana majini wa mali lakini hajatawalishwa, hawajaitwa, sawa, wamefungwa kichwani mwake, anaweza akatikishika kichwa. La ilaha illa Allah huwa al-haqqul qayyum halaka illa wajha lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Al-fardu ajibu ya madhhabi anta wa ahlaka bimalaikati bihaqqi ismi al-a'zam wa bihaqqi al-malik al-ghalib alayka amraha ruqailu wa bihaqqi ahu ili ni neno la Kiibrania, ahu yahu ajibu ya Jibril بحق اسم المكتوبة على قلب القمر وتوكلوا بحضور الملك المرة وبحق الله القائر فوق عباده وهو الحق الأعظم وبحق الملك الأقرم وبحق جبريل أجيب يا سما سئيل وبحق الملك الملكوت العظيمة وبحق السلطان والجبروت وبحق اسم الله الأعظم وبحق المالك. Hapo wanataja Malik, wafalme tu wale wa malaika wanataja tu. Ndugu yangu, utafanikiwa katika ruhani huyu. Nitafute uje tumtawalishe, lakini vile vile kama unaye au kama unataka mali kupitia huyu, labda unaye haja kufungua, nitafute kwa namba yangu ya simu ya 0714 65 71 73, 0714 65 71 73. Na wale ambao wanahitaji kuchinja mbuzi katika jambo letu, namba hiyo hiyo watakuja WhatsApp tuzungumze. Sheikh Salum Dama napatikana Vikindu Magogo Matatu, napatikana Kigamboni, lakini kwa wakazi wa Zanzibar napatikana vile vile. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.